Asante sana, natumai tumeshinda salama. Watazamaji wapendwa, mjiunge nami katika kipindi cha leo tukiangalia kwa kina sana nomino, lakini tukirejelea nomino dhahania. Natumai kwamba kufikia kiwango hiki tumewahi elewa nomino ni nini, lakini kurejelea tu kifupi, kimuktasari, kabla tuangalie kiundani nomino dhahania pamoja na mifano yake. Tutaweza pia kutunga sentensi tukitumia aina za nomino dhahania, kisha tuangalie shairi ambalo linaweka ndani mifano mbalimbali ya nomino dhahania. Jiunge nami tunapoenda tokea mwanzo hadi mwisho. Asante sana. Tumeweza kuangalia tukarejelea kwamba nomino ni majina ambayo yanataja vitu, yanataja watu, yanataja sehemu mbalimbali, yanataja miji. Yondani inarejelea nomino kiujumla. Lakini tukiangalia nomino dhahania, hizi ni nomino ambazo zinazungumzia ubora, hali au pia inazungumzia kitu ambacho kinakisiwa tu lakini hakiwezi kikaonekana kwa macho. Ni dhana ambayo inapatikana katika mawazo na fikra za anayezungumza au anayenena. Kwa hivyo hiyo ndio kimuktasari maana ya nomino za dhahania. Vitu ambavyo vinadhaniwa kuwa vipo, hatuwezi tukavigusa kwa mikono, hatuwezi tukaviangalia kwa macho, lakini tunaweza jenga taswira kamili ya hisia au ubora wa kitu, hali au jambo fulani. Kwa hivyo chini ya kategoria hiyo tunaweza sema kwamba hiyo ndiyo nomino dhahania. Tutaangalia mifano mbalimbali ya nomino dhahania. Kwa mfano tuangalie neno urembo. Neno urembo ni hali ambayo inadhaniwa kwamba ipo. Hauwezi ukagusa urembo. Hauwezi bila shaka tunaweza tukauona urembo lakini hatuwezi tukagusa urembo. Kwa hivyo ni hali ambayo inajengeka katika mawazo na fikra za mtu ambaye anarejelea urembo. Kuna nini kwa mfano ulokole. Neno ulokole ni hali ambayo tunasema kwamba kuna mtu amejiweka katika hali ambayo ni kwamba hawezi jihusisha na mambo fulani. Kwa mujibu wa imani yake, amejiweka katika hali kwamba yeye ni mtu ambaye ni safi katika mawazo yake, ni mtu ambaye yuko tayari kutumika katika mambo ya kiungu. Hivyo tukamwita ana ulokole mtu huyo. Jambo lingine ambalo tunaweza angalia kiundani, mfano mwingine neno kwa mfano kuna neno urembo, tumerejelea urembo, tukasema ulokole. Kwa neno kwa mfano ubora. Ubora tunazungumzia kuhusu bidhaa fulani ambayo tukiangalia uzuri wake tunaweza kadiria kwa mizani iliyopo. Aidha jambo kuwa bidhaa kuwa bora zaidi ama kuwa kikiwango kuwa chini ya kiwango ambacho kimekadiriwa kuwa cha kawaida. Hivyo tukasema kwamba labda ubora wa bidhaa fulani. Kwa hivyo tunaangalia taswira inayojengwa na anayezungumza akirejelea ubora wa jambo hilo. Mfano mwingine ambao kuna jambo kwa mfano weledi. Weledi bila shaka tunazungumzia kuhusu kuwa mahiri katika nyanja fulani. Nasema kwamba labda mwanafunzi fulani kwa mfano Juma, yeye ni mweledi katika maswala ya kandanda. Kwa hivyo tunasema kwamba huo ni weledi. Kwa hivyo weledi ni hali ambayo inajengwa kwa mujibu wa ile hali, kwa mujibu wa ujasiri, kwa mujibu wa hali ya kutekeleza majukumu fulani, tukirejelea nyanja fulani. Nimesema kwa mfano nyanja ya soka, nyanja ya uimbaji, ya uigizaji, ya wanamuziki. Tunasema kwamba hii ni Mweledi katika soka, yeye ni mweledi katika kandanda. Hivyo tunazungumza kuhusu weledi. Mfano mwingine wa nomino dhahania, kuna neno kwa mfano uzuri. Kuna uzuri, kuna uzuri. Watu wengi kurejelea uzuri ni hali ambayo kwa mfano, kwa jinsi mimi ninavyotazama jambo fulani, naweza sema kwamba mtu fulani ama uzuri wa mzazi wangu ni ulijitokeza wakati alinipeleka katika chuo kikuu kusoma, uzuri wa mzazi. Au niseme kwa mfano uzuri wa mwanafunzi kuelewa vyema darasani inamwezesha kuwa na wakati rahisi katika kujibu maswali. Hivyo uzuri ni hali ambayo inajengeka katika mawazo na fikra za yule ambaye anazungumzia jambo fulani. Mfano mwingine wa nomino dhahania, tunayo ndoto. Kuna ndoto. Ndoto inaweza elezewa tu na yule ambaye aliota. Hivyo nasema kwamba yeye aliyekuwa amelala katika hali ya mawazo yake katika usingizi akaweza kuona filamu fulani, mambo fulani, na kesho yake anapoamka anawaeleza wenzake, hey, jamaa, nimekuwa na ndoto usiku. Jambo kama hilo haliwezi likaelezewa na mtu mwingine, lakini ni kwamba yule ambaye alihusika katika kitendo hicho anaweza akatueleza bayana jinsi alivyoota. Mfano mwingine wa nomino dhahania, kuna heshima. Kuna neno heshima. Tukirejelea maadili katika jamii, heshima kwa mfano, tukiangalia muktadha wa mtoto mdogo labda akiwa na mazungumzo na mtu anayempiu katika umri, wakawa wanahusika katika mazungumzo fulani, labda katika msamiati wa heshima na adabu. Labda mtoto anamwambia baba, shikamoo baba, baba akamwambia marahaba mwanangu. Katika mazungumzo kama hayo tunajenga taswira ya heshima. Kwa hivyo tunasema kwamba mtoto huyu bila shaka anaweza akawamkua watu wanaomzidi katika umri, tukasema kwamba ana heshima. Kwa hivyo katika mawazo ya yule ambaye anatazama kitendo hicho ama yule ambaye amesalimiwa na mtoto mdogo, anaweza sema kwamba mtoto huyu ana heshima. Heshima hatuwezi tukaiguza, lakini ni picha inayojengwa katika mawazo na fikra za yule anayezungumza. Mfano mwingine wa nomino dhahania, kabla tujaanza mfano katika sentensi, kunayo kwa mfano uzembe. Uzembe ni hali ambayo kuna watu ambao katika maisha yao, katika malezi yao, wamezoea kukaa na kuketi tu na hawataki kusumbuka kufanya kazi kwa bidii. Wamelaza damu katika masuala mengine. Tunaweza warejelea kwamba jamaa fulani ana uzembe kwa sababu hawezi fanya kazi kwa bidii, hawezi fanya kazi ya sulubu, hawezi jihusisha katika ujenzi wa taifa. Kama ni muktadha wa darasani, hawezi fanya usafi wa darasa, hawezi fagia darasa, hawezi labda angalia ua la shule kuhakikisha kwamba li safi. Hivyo katika maelezo kama hayo tunasema kwamba labda Juma ana uzembe, kwamba anadhihirisha hali ya kutoweza kufanya kazi kwa bidii, amelaza damu, hawezi akaajibika. Hiyo tunaweza sema kwamba ana uzembe. Kwa hivyo uzembe hatuwezi tukauguza, lakini tukiangalia kwa kina, mtu anapopewa jukumu kutekeleza, awe kwamba anaonekana kuwa fyefi, hana nguvu za kufanya kazi ile, tunaweza tuseme kwamba jamaa huyu ni mzembe, yani ana uzembe ndani yake. Kwa hivyo anadhihirisha hali ya uzembe, hali ambayo si ya kujituma, si ya kujitolea kufanya kazi kwa bidii, kwa sema kwamba yeye ana uzembe. Mfano wa mwisho, labda kabla tuanze kuangalia mifano katika sentensi, tuna neno kwa mfano uhalifu. Uhalifu kwa mujibu ya mada yetu, naweza kwamba ni hali ya kujihusisha katika utovu wa kinidhamu. Kwa mfano, Katika muktadha wa darasa, umvamie mwanafunzi mwenzako ukamnyang'anya chakula ambacho alipewa atumie wakati wa chakula cha mchana. Labda unyang'anye wenzako kalamu na vitabu. Unaweza sema kwamba yeye anajihusisha na vitendo vya uhalifu. Pia tunaweza sema kwamba uhalifu ni hali katika taswira ya kitaifa au katika jamii. Labda unavamia watu wengine usiku au unawanyang'anya bidhaa zao, unachukua rununu zao. Unasema kwamba labda mwanafunzi yule anajihusisha katika vitendo vya uhalifu, jamaa fulani ameonekana akifanya kinyume na maadili ya jamii. Kwa hivyo hiyo ndio mifano ambayo tunaweza kuiangalia leo hii tukirejelea nomino za dhahania. Tumesema kuhusu urembo, ulokole, ubora, uweledi, uzuri, ndoto, heshima, uzembe, uhalifu. Hivyo nataka tuangalie mifano katika sentensi, matumizi ya nomino dhahania katika sentensi. Sentensi ya kwanza tunaweza angalia kwa mfano uchungu wa kumpoteza mpenzi wake ulikuwa mkubwa. Uchungu wa kumpoteza mpenzi kipenzi chake ulikuwa mkubwa. Uchungu wa kupoteza samahani. Tuangalie sentensi kwa mfano, uchungu wa kupoteza kipenzi chake ulikuwa mkubwa. Inamaanisha kwamba hali ambayo jamaa huyu alikuwa ndani, hisia zake, hali aliyokuwa anapitia ndani ilikuwa ni ya kumfanya kujikuta katika hali ambayo hawezi tulizwa kwa urahisi. Kwa hivyo tukasema kwamba uchungu wa kupoteza kipenzi chake ulikuwa mkubwa. Mfano wa pili wa sentensi, ujasiri wake ulimwezesha kushinda changamoto zote. Ujasiri wake ulimwezesha kushinda changamoto zote. Hiyo ni sentensi ambayo inaashiria hali ya kujitolea, yani kujituma. Ujasiri na hali ya kujituma, kwamba kuweza kushinda labda vizuizi, ukatoka hali ya kujituma kabisa kabisa, kuonyesha ujasiri. Hivyo ujasiri wake ulimwezesha kushinda changamoto zote. Sentensi ya tatu ambayo inarejelea matumizi ya nomino za dhahania, tunayo uaminifu ni sifa inayothaminiwa na wengi. Uaminifu ni sifa inayodhaminiwa na wengi. Samahani sana. Uaminifu ni sifa inayodhaminiwa na wengi. Uaminifu ni sifa inayodhaminiwa na wengi.
Uaminifu ni sifa inayodhaminiwa na kwamba hali ya kuweza kuaminia katika jambo, ukiwashiwa jukumu unalitekeleza vizuri, ukipewa kazi unaifanya vizuri, unaweza kuwa mweka hazina katika masuala ya kuhifadhi, kuweka fedha, ukawajibika vizuri pasipo kuharibu wala kupoteza. Tukasema kwamba wewe ni mwaminifu. Kwa hivyo uaminifu ni sifa inayodhaminiwa na wengi. Mfano wa nne wa sentensi, kwa mfano, wingu la huzuni lilitanda taifa baada ya kupatikana kwa miili hiyo. Wingu la huzuni lilitanda taifa zima baada ya kupatikana kwa miili hiyo. Labda narejelea kwamba hali ya simanzi ilitanda taifa zima. Taifa liliweza kuomboleza baada ya kuopolewa kwa miili hiyo, labda kwenye kisima. Hebu tukirejelea tu masuala ya hivi karibuni kwamba hali ya huzuni ilitanda ama huzuni ilitanda taifa zima baada ya kupatikana kwa miili hiyo. Hivyo unasema kwamba napokuwa na hali ya huzuni, hali ambayo hatuwezi tukaielezea isipokuwa kwa wale ambao tendo fulani, jambo fulani limewafanyikia. Kwa hivyo wanaweza wakajikuta katika hali ya kuomboleza. Tunazungumzia, tunarejelea kuhusu biwi la simanzi, hali ambayo haiwezi ikaelezeka, ni ya furaha. Unasema kwamba hali ya huzuni ilitanda taifa zima baada ya kupatikana kwa miili hiyo. Mfano wa mwisho kabla hatujamalizia ni kwamba furaha ya milele inawasubiri walokole. Furaha ya milele inawasubiri walokole. Furaha ya milele inawasubiri walokole. Tunarejelea kuhusu furaha ya wale ambao wamejitunza katika masuala ya kidini, inarejelea na imani yako na yale ambayo unayaamini. Kwa hivyo tunasema kwamba furaha ya milele inawasubiri walokole, wale ambao wana imani kwamba maisha walioishi ama wanaoishi ya leo labda hawajihusishi katika mambo kwa mujibu ya wale ambao wanaelewa masuala ya imani kwamba hawajikuti katika uhalifu, hawanyanyashi mtu yeyote, bila shaka wajihusika katika vitendo vya wizi na uhalifu. Sema kwamba furaha ya milele inawasubiri walokole, wale ambao wamejiweka katika hali tulivu ambayo ni ile ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na mfano wa mwisho wa sentensi kwamba amani ni kitu kinachotafutwa na kila jamii duniani. Amani ni kitu kinachotafutwa na kila jamii duniani. Amani ni kitu kinachotafutwa na kila jamii duniani, kwamba kila jamii duniani imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inadumisha amani. Kwa hivyo tukirejelea msamiati amani ni jambo ambalo hatuwezi tukaligusa, lakini kwa mujibu wa mada yetu ni kwamba yule ambaye anairejelea amejenga taswira ambayo inazungumzia bayana kuwepo kwa amani. Wanasema kwamba amani ni kitu ambacho kinatafutwa na kila jamii duniani. Kwa hivyo kurejelea tu sentensi zetu tangu ya kwanza hadi ya mwisho. Tukirejelea sentensi zetu ambazo tumeziangalia, kwa mfano sentensi ya kwanza imekuwa uchungu wa kupoteza kipenzi chake ulikuwa mkubwa. Uchungu wa kupoteza kipenzi chake ulikuwa mkubwa, kwamba hali aliyopitia ya uchungu ambayo hatuwezi tukaiona, lakini anayerejelea anajenga picha, anaweka taswira, anaweza hisi, hatuwezi tukagusa uchungu aliopitia. Na ya pili ikawa kwamba ujasiri wake ulimwezesha kushinda changamoto zote. Ujasiri wake ulimwezesha kushinda changamoto zote. Sentensi ya tatu, uaminifu ni sifa inayothaminiwa na wengi. Hali ya Kuaminika ni sifa ambayo inathaminiwa na wengi. Ni kitu ambacho kila mmoja anajaribu kuwa nacho, kuwa mwaminifu, kuaminika katika shule, kuaminika katika masuala ya kijamii, kuaminika katika masuala ya kiutawala. Ni jambo ambalo kila mmoja anaangalia. Sema kwamba furaha ya milele inawasubiri walokole, kwamba furaha ya milele, furaha ya kudumu inawasubiri walokole, wale ambao mienendo yao labda shughuli zao hatuwezi tukazigusa, lakini wameishi wakijitenga na masuala ambayo hayakinzani na utovu ama maovu katika jamii. Amani ni kitu kinachotafutwa na kila jamii duniani. Ni sentensi ambayo inarejelea hali ya amani, hali ambayo ni ya utulivu katika jamii. Kwa hivyo hatuwezi tukagusa amani, lakini tunaweza angalia kwa kina tuone kwamba amani ya utulivu, amani tunarejelea ni kwamba hali ya kuishi katika muamana, kuwa na muamana katika jamii, kuwa na mshikamano katika jamii, kuwa na hali ambayo ni ya kuingiliana na kusaidiana katika jamii. Nataka tuangalie matumizi zaidi ya nomino dhahania tukirejelea shairi hili ambalo taligani kidogo ama kulisoma na tuweze kutoa ndani matumizi ama mifano mingi ya nomino za dhahania. Shairi kwa mfano, katika kivuli cha upendo furaha inachanua kama maua, haki na amani vitawala ndani ya moyo wenye matumaini. Katika bustani ya urafiki, uaminifu na stawi kama miti, huzuni wa uchungu umepita, ujasiri na uvumilivu kusaidia. Katika njia ya maisha yetu, tumaini linaangaza kama nyota. Amani ni lengo tunalofukuzia ndani ya kila pumzi tunayovuta. Tuangalie beti ya kwanza, ubeti wa kwanza. Katika kivuli cha upendo, furaha inachanua kama maua. Kuna neno upendo katika kuna upendo, kuna furaha katika ubeti wa kwanza. Tunaangalia kwamba upendo, furaha ni nomino za dhahania. Tuangalia laini ya pili katika ubeti wa kwanza inasema hivyo kwamba mshahara wa pili katika ubeti wa kwanza, haki na amani vitawala ndani ya moyo wenye matumaini. Kwa hivyo haki, amani, matumaini. Kuna haki, kuna amani, kuna matumaini. Hivyo tumeangalia kwamba katika ubeti wa kwanza mifano zaidi ya nomino za dhahania, kuna upendo, kuna furaha, kuna haki, kuna amani, kuna matumaini. Hebu tuangalie ubeti wa pili nao una mifano ipi ya nomino dhahania. Ubeti wa pili unasema hivi: katika bustani ya urafiki uaminifu unastawi kama mti, huzuni wa uchungu umepita, ujasiri na uvumilivu. Kwa hivyo kuna urafiki, uaminifu, kuna urafiki, kuna uaminifu imejitokeza katika ubeti wa pili. Kuna huzuni, uchungu, kuna huzuni, kuna uchungu imejitokeza waziwazi katika ubeti wa pili. Kuna ujasiri na kuna uvumilivu. Kuna ujasiri katika ubeti wa pili, bila shaka kuna urafiki, kuna uaminifu, kuna huzuni, uchungu, ujasiri, tunao uvumilivu imejitokeza bayana katika ubeti wa pili. Tuangalie ubeti wa tatu, mifano ambayo imejitokeza waziwazi. Ubeti wa tatu unasema hivi: katika njia ya maisha yetu tumaini linaangaza kama nyota, amani lengo linalolifukuzia ndani ya kila pumzi tunayovuta. Kwa hivyo tunaona kuna neno tumaini, kuna amani.
Kuna tumaini. Kuna tumaini na kuna amani. Kwa hivyo tukiangalia matumizi haya yote, mifano hii yote ambayo imejitokeza waziwazi katika shairi letu, muona kwamba kumekuwa na neno nomino dhahania upendo. Upendo, watu wengi wameimba nyimbo kuhusu upendo. Inarejelea na upendo upi? Tukazungumza kuna upendo wa Mungu, kuna upendo wa mahaba kawaida, kuna upendo ambao ni wale wanaoshirikiana katika jambo moja kadhihirisha dhana ya upendo katika jamii. Masuala yanahusisha watu mbalimbali kuwa pamoja na kuelewana, nasema kwamba wanadhihirisha dhana ya upendo. Furaha, hali ambayo inajitokeza unapokuwa na habari njema, jambo jema linalofanyika katika maisha ya mtu yoyote, anadhihirisha furaha. Haki ni jambo kwamba kinachomhusu mtu fulani apate jinsi inastahili. Labda kama asema kwamba mgala muue na haki umpe, ni matumizi katika methali kwamba haki ni jambo linalorejelea mtu kupata kile ambacho anastahili kupewa. Tumezungumza kuhusu haki. Kuna amani, tumezungumzia sana katika matumizi hapo awali. Matumaini pia imejitokeza waziwazi. Kuwa na tumaini ni hali ya kuamini kwamba kesho huenda ikawa mambo yakawa mazuri zaidi kuliko labda leo. Katika muktadha wa taifa letu tunaweza sema kwamba labda katika taifa la Kenya tunapozungumzia masuala kama yanaendelea, lakini tunasema kwamba tuwe na tumaini kwamba kesho mambo yakawa mazuri. Ni nomino dhahania kwamba katika mawazo, katika fikra za yule ambaye anarejelea tumaini kwamba ni hali tu ambayo inajijenga katika mawazo na akili za yule anayezungumzia kwamba awe na tumaini. Urafiki bila shaka tumesema kwamba ni hali ya kuweza kuwa na muamana, mshikamano mzuri katika jamii, kuwa na mazungumzo ya wazi, kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali. Labda katika darasa Juma na Alice wanasaidiana katika masuala, kwa mfano katika kundi lao la kujadiliana darasani. Juma na Alice wanashirikiana vizuri katika masomo yao, tukasema kwamba wana urafiki. Tumezungumzia kuhusu uaminifu, hali ambayo unaweza ukaachiwa majukumu ukatekeleza pasipo kusukumwa, pasipo kukumbushwa. Unaweza ajibika waziwazi katika mambo ambayo yako chini yako, sema kwamba wewe ni mwaminifu. Huzuni tumerejelea tukipeana mfano wa sentensi tukasema kwamba meli ilipopatikana taifa lilijikuta katika hali ya huzuni, ama hali ya huzuni ilitanda taifa meli ilipopatikana. Tumerejelea kuhusu huzuni. Tuongea kuhusu uchungu, hali ambayo yule inayomfanyikia anaweza akahisi, akaelezea tu kwamba nina uchungu moyoni kwa yale ambayo yanafanyika katika masomo ya mwanafunzi fulani. Nina uchungu moyoni nikiona wanafunzi labda hawafiki shuleni jinsi inavyohitajika, hali ambayo anayezungumza anaweza irejelea. Ujasiri tumesema ni hali ya kujituma na kujiamini. Sema hali ya kujituma na kujiamini. Uvumilivu, kuweza kustahimili hali ngumu katika maisha. Unasema kwamba una uvumilivu. Tumaini tumerejelea. Matumaini inapatikana katika muktadha moja. Kuna amani ambayo tumezungumzia hapa kubwa. Kwa hivyo tukikaribia kuangalia kimuktasari yale yote ambayo tumezungumzia leo ni kwamba nomino za dhahania tumesema kwamba hii ni hali fulani ambayo tumerejelea kuhusu jina la ubora, kitendo au hali ambayo haiwezi kuonekana au kuguswa. Hutoa taswira ya kitu kuhusu dhana au hali fulani. Ni dhana iliyomo ndani ya akili ya mzungumzaji. Tukatoa mifano kadhaa ya nomino za dhahania. Kwa mfano tukazungumzia kuhusu utamu, upendo, tukarejelea ufanisi, uzembe, uhalifu, Angalia wivu, heshima na mifano mingine mingi. Tukaenda moja kwa moja tukaangalia mifano katika sentensi. Tukaangalia sentensi kwa mfano, uchungu wa kupoteza kipenzi chake ulikuwa mkubwa, hali ambayo ilikuwa ndani baada ya kumpoteza aliyempenda ama yule ambaye alienzi sana, ilikuwa na hali ambayo hangeweza kuivumilia, kaisi uchungu. Tukaangalia kuhusu ujasiri. Ujasiri wake ulimwezesha kushinda changamoto zote ambazo zilikuwa zinamkumba wakati huo. Tukasema kwamba uaminifu ni sifa inayodhaminiwa ama inayothaminiwa na wengi, samahani. Uaminifu ni sifa inayothaminiwa na wengi. Tukaangalia pia mtazamaji wangu kwamba wingu la huzuni lilitanda taifa baada ya kupatikana kwa miili hiyo. Wingu la huzuni lilitanda taifa baada ya kupatikana kwa miili hiyo. Tukaangalia pia furaha ya milele inawasubiri walokole, furaha ya milele inawasubiri walokole. Tukaangalia pia amani ni kitu kinachotafutwa na kila jamii. Hii imekuwa mifano katika sentensi, matumizi ya nomino dhahania kwenye sentensi mbalimbali ambazo tumezitoa. Alafu pia tukawa na mfano wa shairi lenye nomino za dhahania ambayo tumeweza kutoa mifano hii yote. Tukawa kwa mfano tukaangalia shairi katika Kivuli cha Upendo, furaha inachana kama maua. Tutapopata neno upendo, pata neno furaha, ni maneno ambayo yamejitokeza waziwazi katika shairi ambalo tumekuwa nalo. Tukaangalia haki, amani, matumaini, tukawa tunaangalia muktadha wake katika shairi ambalo tumekuwa nalo. Tukaangalia urafiki, uaminifu imejitokeza waziwazi katika shairi letu, huzuni, uchungu, ujasiri, uaminifu na kadhalika. Kwa hivyo nomino za dhahania zinatumika pakubwa katika lugha ya Kiswahili na kwamba matumizi yake yanapatikana katika nyanja nyingi katika lugha hii. Kwa hivyo tunapokaribia ukingoni ni kwamba ni kuangalia tu kiujumla nomino ambazo tumekuwa nazo tangu tulipoanza za dhahania na hadi tunapomalizia malizia. Kwa mfano tumesema tumaini, tukasema uvumilivu, pia tukarejelea ujasiri, tukawa tunatoa mifano ya ujasiri, uchungu, hali ambayo inahisiwa na yule ambaye amepatwa na janga. Kwa mfano ukimkata mtu na upanga, ama kwa mfano ikiweza ukamsukuma mwenzako akaanguka chini, anahisi hali ya uchungu. Hatuwezi tukagusa uchungu, lakini yule ambaye anapitia hali hiyo anaweza kuwa na taswira kamili, anaweza kuweza kuweka dhana hiyo katika mawazo yake, ile hali anayopitia. Tukaangalia pia huzuni, tukatoa mfano mingi. Kwa mfano unapompoteza mtu ambaye unamuenzi, unayempenda sana katika hali ya kuaga dunia, sema kwamba kulikuwa na huzuni katika familia ya marehemu baada ya ripoti kufika kwamba fulani alikuwa amepoteza maisha yake. Tukaangalia hali ya uaminifu, tukatoa mifano matumizi katika sentensi kwamba uaminifu ni tabia ambayo inaenziwa na watu wengi katika masuala ya kifedha kwa mfano, inahitaji uaminifu wa kiwango cha juu sana. Tukaangalia urafiki kwamba ni dhana ya kushirikiana kwa pamoja, kuweza kushirikiana katika mambo mengi, tukajenga urafiki, tukajenga mahusiano ambayo yanatufaa katika elimu, mahusiano ambayo yanatufaa katika jamii, mahusiano ambayo yanatufaa katika shughuli zetu za kila siku. Sema kwamba hiyo ni hali ya urafiki. Tukarejelea matumaini ambayo bila shaka tusema kwamba ni hali ambayo inakisiwa na yule ambaye labda anakaribia kupoteza hamu hata labda ya kuishi, hamu ya kufanya jambo fulani, ya kuweka bidii katika mambo ya elimu. Tunasema kwamba ni vizuri kuwa na matumaini unapofanya kazi kwa bidii. Tukaangalia pia amani, Chambele cha wahenga anasema kwamba amani haiji ila kwa ncha ya upanga, lakini kwa muktadha wa leo hii na karne hii mpya kwamba katika mawiano, mazungumzo yenye mawiano na uridhiano, bila shaka vipengele, mambo ya amani yanaweza patikana. Tukaangalia pia furaha ambayo tulisema kwamba bila shaka ni hali ambayo inakisiwa na mtu anapata ujumbe mzuri. Alipopokea ujumbe kwamba anaenda kwenye mahafali, alikuwa na furaha. Mahali ya furaha ilijaa kwenye familia ya kwa mfano ya Suleimani alipopokea ujumbe kwamba atafuzu kwenye mahafali, ikawa jambo la furaha la kufurahia. Tukaangalia pia upendo, akasema kwamba ni mfano wa nomino dhahania ambao wanamuziki wengi wameimba kuhusu upendo, wameimba kuhusu mahaba. Ni hali ambayo inaweza jengwa tu na yule ambaye anahisi ama ako katika muktadha huo, lakini kwa sisi ambao kwa upande huu mwingine si rahisi kuona kwamba labda kuangalia tu matendo ya mtu fulani anaweza kuonyesha kwamba kuna hali ya upendo inaonekana, lakini ni jambo ambalo hatuwezi tukaelezea kwa niaba ya mtu mwingine ila yule ambaye anahusika na kushiriki ndani. Kwa hivyo kukamilisha tu ni kwamba tuweze kuangalia mifano zaidi ya nomino dhahania, tuweze kufanya labda mazoezi zaidi na kutafuta mifano mingi, kukiangalia vitabu vilivyoandikwa, kuangalia matumizi katika magazeti, kuangalia matumizi katika maisha ya kila siku, na itakuwa bora sana. Kwa hivyo upande kufikia hapo sina la ziada, bali ni kuwatakieni jioni njema na kuangalia mifano zaidi ya nomino za dhahania. Asante.